Ni wakati ambao tunakwenda kutazama mchezo wa ngao ya jamii ambao utazikutanisha timu nne, lakini hapa tupo na timu ya Azam FC pamoja na Coastal Union. Basi nikukaribishe katika uchambuzi huu mfupi ambao utajaribu kutazama kikosi cha Azam FC siku hiyo, pia na kikosi cha Coastal Union, pia tukijaribu kutazama ni kitu gani ambacho kinaendelea, vitu vingi nitakujuza hapa. Basi tukianzia katika mchezo huo ambao utapigwa katika uwanja wa Amani huko Zanzibar. Uwanja huo bana ni moja kati ya viwanja vizuri sana ambapo tutashuhudia waamuzi katika mchezo huo ambao utachezwa tarehe 8 mwezi wa 8 2024. Mwamuzi wakati atakuwepo ni Ahmed Arajiga, alafu mwingine ni mwamuzi msaidizi Janet Balama, alafu mwingine mwamuzi msaidizi wa pili atakuwa ni Ali Ramadhani, alafu mwingine mwamuzi wa akiba ni Nasri Sia, alafu mwingine mtathmini mwamuzi huyo atakuwa ni Victor Mwandige. Katika waamuzi hawa bana ni moja kati ya wazawa wengi sana wa maeneo ya Tanzania, pia maeneo ya Zanzibar huko, ambapo tunamuona Ahmed Arajiga amezaliwa Manyara, alafu Janet Balama ni mtu wa Iringa huyu, Ali Ramadhani mtu wa Zanzibar, alafu mwamuzi wa akiba huyu Nasri Sia ni kutoka Zanzibar pia, alafu Victor Mwandike Mtwara huyu. Basi katika mchezo huo tunatarajia kabisa kwa upande wa klabu ya Azam FC pamoja na klabu ya Coastal Union zikiwa zimejipanga kabisa katika msimu huu mpya. Kumbuka vilabu vyote vimefanya usajili, wameongeza baadhi ya nyota na kurekebisha baadhi ya vitu sasa katika upande wa kucheza michezo kadha wa kadha katika upande wa ligi huu katika msimu wa pre-season wamejaribu kucheza katika michezo mbalimbali. Kwa upande wa Azam FC ambao wao walikwenda huko Morocco kisha kucheza baadhi ya michezo wakicheza pia na Wydad Casablanca. Pia Coastal Union pia wamepata kucheza michezo kadha wa kadha wakicheza na vilabu mbalimbali pia vinavyoshiriki katika michezo ya klabu bingwa, walijaribu kucheza na klabu moja hapo. Pia katika upande wa Azam FC pia waliokwenda huko Rwanda katika kucheza mchezo baadhi ya mchezo. Basi hapa karibu tuweze kutazama sasa kipi kinachoendelea katika mchezo huu kati ya Azam FC pamoja na Coastal Union. Anatakiwa ashinde mmoja, mwingine asishindwe ili kusudi kuweza kuendelea katika ile fainali ambapo atacheza na yeyote yule atakayeshinda katika mchezo dhidi ya Simba pamoja na Yanga. Atakayeshinda atakutana na atakayeshinda katika mchezo huu hapa. Basi kabla ya yote tuanzie na kikosi gani? Tuanzie na kikosi cha Coastal Union au cha Azam FC? Tuanzie na kikosi cha Coastal Union ambacho kitakuwepo katika msimu huu mpya, ambapo katika kikosi hicho tutaona nyota wakicheza ama hakika wakifanya mambo makubwa. Katika kikosi cha kwanza cha Coastal Union ambacho kitacheza siku hiyo, tutamuona Athumani ambapo atakuwepo mmoja kati ya wachezaji hatari sana akiwa kama nafasi kama goalkeeper. Athumani atasimama pale, alafu kuna Shiga, kuna Milaji Viva Malobu katika upande wa mabeki hawa, alafu tuna Dennis Simfuko, alafu tuna Mwenda, alafu tuna Mbalaka, alafu tuna Bakari, tuna Abdalla katika upande wa safu ya ushambuliaji. Kule mbele tutamkuta Bakari pamoja na Abdalla. Katika upande wa sabu baada tutaona kina Chuma, tuna Aidan, tuna Cosmas, tuna Anguiti, tuna Kikoti, tuna Maulidi, tuna Gift, tuna Tambwe, tuna Banza. Wote hao ni moja kati ya nyota ambao utaona katika kikosi cha kwanza kabisa katika msimu huu mpya wa kimenyana dhidi ya Azam FC katika ngao hii ya jamii. Tuje sasa katika upande wa Azam FC ambao pia na wao wamejaribu kurekebisha kikosi chao na kikosi chao ni hatari sana. Na katika mchezo huu kwa upande wangu mimi nawapa asilimia nyingi Azam FC kwa sababu wana kikosi hatari sana, kujaribu kucheki wana kikosi kizuri sana. Katika upande pia wa Coastal na wao pia nawapa asilimia nyingi, na wao wanajitahidi kwa sababu wameanza kufanya wamecheza michezo kadha wa kadha katika pre-season. Katika upande wa Azam FC kikosi ambacho kitakachoanza siku hiyo bana haitakiwi kuleta uzembe uzembe, ndio maana wanaanzisha kikosi cha maangamizi. Katika kikosi hicho bana tutakuwa na Mohamed Mustafa goalkeeper nambari 1, alafu tutakuwa na Lusajo Mwaikenda nahodha huyu, alafu tutakuwa na Che Sidibe, alafu Yeso Fuentes atakuwepo, yani Kibangala kama kawaida, Adolf Mtasingwa mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Alafu tutakuwa na Tese Frank Tese, tuna James Akamigo, tuna Dione Blanco, alafu tuna Fei Toto Faisal Salum, alafu tuna Jibril Sila atakuwepo katika mchezo huo. Katika upande wa sabu tutakuwepo na Foba, huyu atakuwa ni golikipa msaidizi Foba, alafu tutakuwa na Sebo Chilambo, Msindo, Yolo, Semake, Meza, Nabo, Sadun, Tepsi ya Kite. Katika upande wa michezo hii yote, kumbuka Azam FC wao wameshaanza na kombe la Chop Life Cup walilotoka nalo huko nchini Rwanda katika ile Lion Sport Day, waliweza kuibuka washindi katika kombe lililoandaliwa la Chop Life na kuweza kulichukua. Katika upande pia wa Young Africans pia na wao wameshaanza na kombe ambapo wamebeba kombe Toyota Cup. Kwa hivyo kwa sasa Kila timu. Upande wa Azam FC pamoja na Young Africans, wao wanataka pia kutengeneza rekodi nzuri ya kubeba makombe. Pia miongoni mwa klabu zingine ni klabu ya Simba ambao wao wanasema wanataka waanze na kombe hili hapa ili kusudi kutengeneza rekodi nzuri. Pia kwa upande wa Coastal Union wao wanasema wanakwenda kufanya kuvunja rekodi ya ngao ya jamii, kuibuka washindi kuweza kuichukua ngao hii na kutengeneza rekodi nzuri sana, ambao kwa wao pia wanasema wana lengo la kuichukua kombe hili la NBC Premier League. Wao wamejizatiti vyema vyema, wanasema wanataka kombe hilo.